Kufuatia kuwepo kwa changamoto hiyo, kanisa la Anglican lililopo mjini Iringa katika Diocese ya Ruaha limeanzisha kituo maalum kiitwacho Neema Craft kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali ikiwemo wa viungo, ambapo wengi wao wanajishughulisha na uundaji wa bidhaa mbalimbali kama vile nguo, mitandio na baadhi ya vifaa mbalimbali vya urembo.
Kwa sababu mtu mwenye ulemavu tunaamini kabisa kama akipata fursa sahihi anaweza kafanya kazi nzuri, wakati mwingine kushinda hata mtu asiyekuwa na ulemavu. Kwa mfano ukija hapa Neema Crafts unakuta kwamba tunatengeneza vitu vingi sana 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 sana, na kila unayekutana naye hapa Neema Crafts ni mtu mwenye kipaji moja kwa moja. Tuna items nyingi tunazotengeneza hapa, bidhaa ni nyingi sana. Tuna mitandio, tuna makapeti, tuna mabegi, tuna mablanketi, tuna mashuka. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi sio kwamba vinatengenezwa tu, hivi vitu vyote vinatokea kwa sababu ya vipaji vyetu tulivyo navyo.
Kwa sababu kazi utakapoziona hapa ndani, ukitoka huko nje hutajua kama anafanya mlemavu. Kwa hiyo naomba msaada, wasio wanawaficha ndani, wao wanawatoa nje, wawapeleke shule kama kawaida, wasome shule na wajifundishe kazi kama tulivyojifundisha sisi.
James Mbogo ni daktari wa tiba ya viungo kwa watu wenye ulemavu kutoka shirika lisilo la kiserikali Call Africa.
Kumekuwa na shida au tamaduni familia au jumuiya au jamii kuwatenga watu wenye ulemavu. Sababu kubwa ni ambayo wanawatenga ni zile imani haba, imani ambazo wanaona kwamba kuwa na mtoto au mtu mwenye ulemavu ndani ni laana katika jamii au katika baadhi ya jamii, au wanaona kwamba kuwa na huyo mtoto mwenye ulemavu hawezi kufanya chochote, lakini wanaweza kufanya chochote. Kitu cha msingi nini tufanye ili kuepuka na hii shida kwamba mzazi anapokuwa na mtoto mwenye ulemavu anamweka ndani, hawezi kufanya chochote. Cha kwanza kabisa ni kuwepo na elimu ya kujitosheleza kuhusiana nini maana ya ulemavu. Serikali kuchukua hatua kali kwa yule mzazi ambaye ana mtoto mwenye ulemavu lakini anamwacha ndani au anamfungia ndani. Kuna shule zao maalum. Sasa hivi tunashukuru serikali imeleta shule kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, wanajifunza, wanasoma na mwisho wa siku wanafanya kazi kama sisi.
Joseph Ngomi ni askofu wa Diocese ya Ruaha iliyopo mkoani Iringa. Yeye anaeleza ni kwa nini kanisa liliamua kuanzisha kituo hiki, huku akitoa wito kwa jamii kuacha kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo kumekuwa kuna kiwango kikubwa cha unyanyapaa kwa walemavu, ingawa siku hizi mambo yanabadilika kidogo, na sisi tumekuwa tukiwaambia watu kila mtu ni mlemavu. Ni kweli tumeona walemavu wakiwezeshwa wanaweza kufanya mambo makubwa, wala hakuna sababu ya kuwanyanyapaa.
Baadhi ya wateja wanaonunua bidhaa katika duka hili la walemavu wakiwemo watalii mbalimbali wanaofika katika mkoa huu wanafurahia huduma eneo hili, huku wakisema kuwa lengo la kununua hapa ni kuwaunga mkono watu hawa wenye ulemavu.
I come from Finland. I'm visiting here in Iringa because of some project issues, and we came to visit Neema Craft because they have very nice products here, and then they are working with disabled people, and then this project is helping them a lot to progress with the life.
Tumefika hapa kutembelea Neema Craft kwa sababu wana bidhaa nzuri sana na wanasaidia watu wenye mahitaji maalum kuendesha maisha yao. Kutoka mkoani Iringa, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.